Akizungumza jijini Dodoma na waandishi wa habari, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imejivunia umoja na mshikamano katika kipindi hicho chote cha maombolezo.
Na kwamba kuanzia kesho Watanzania, kama ambavyo Mheshimiwa Rais mama yetu alivyotutaka tuendelee kushikamana, kushirikiana, kuwa wamoja, kuwa watulivu, lakini tuendelee kufanya kazi. Kuanzia kesho tunaendelea na kazi kama kawaida. Tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa watulivu pale ambako mambo yanapangwa kwa ajili ya utekelezaji. Tutawapa taarifa kila hatua, na vyombo vya habari tunavyo, vitasaidia kutoa taarifa. Leo hii tunaingia kwenye bunge kwenda kupanga utaratibu wa utekelezaji wa miradi na shughuli nyingine kuanzia Julai 1. Katika kipindi hiki naamini vyombo vya habari mtakuwa hapa ili wasaidie kupata taarifa za wizara mbalimbali na mipango yao, na nyie sasa mtawaambia wananchi na wananchi wajue hatima ya nchi yao, hatima ya shughuli zetu za serikali kwao katika utoaji huduma.
Aidha, Waziri Mkuu akaongeza kuwa serikali itaendelea kutekeleza miradi yote ili kuwaletea wananchi maendeleo.
Tuliwataka pia kila mwenye jukumu ndani ya serikali anawajibika kuwapokea Watanzania, kuwasikiliza Watanzania kwenye ofisi zao, lakini pia kuwahudumia. Hata kama Mtanzania huyo anachokihitaji hakiko kwenye ofisi yako, ni jukumu lako wewe kumwelekeza atapata wapi huduma hiyo. Hiyo ndio jukumu kubwa ambalo tunalo watendaji huku chini, kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, malengo ya usimamizi wa shughuli za ilani iliyotolewa na Mheshimiwa Rais tunazifikia katika kipindi kilichokubalika. Hii ikiwemo na miradi mbalimbali ambayo imeratibiwa, imeanza kutekelezwa, yote itakamilika. Ile ambayo imepangwa kuanza itaanza, hata kama ilikuwa inataka kutangazwa kwa zabuni, tukawa tulisimama kwa sababu ya msiba, lakini sasa taratibu za kutangaza zinaendelea. Maana yake nini? Maana yake kwamba miradi yote iliyopangwa kutekelezwa itatekelezwa.
Hayati Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli alifariki Machi 17 na kuzikwa Machi 26 huko kwao Chato mkoani Geita. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Joyce Ngerangera, Star TV.